Katika mawasiliano, ukimya nao ni jibu tosha. Pengine hiyo ndio njia ambayo Zari The Bosslady ameamua kuichukua baada ya tukio lililomhusisha mchumba wake Diamond Platnumz na Wema Sepetu ambalo mwishoni mwa wiki lilikuwa gumzo kubwa mtandaoni. Wawili hao waliowahi kuwa na uhusiano maarufu walikutana kwenye hafla ya utambulisho wa msanii mpya wa WCB Mbosso kwenye hoteli ya Hyatt Regency jijini Dar es Salaam. Kamera ziliwanasa Mondi na Sepetu wakiwa zero distance, wakishikana na kukumbatiana kuashiria kuwa hawana tatizo. Hata hivyo, wengi wametafsiri tofauti na kudai kuwa kuna kila dalili wawili hao bado wanakumbushia penzi lao, na pia Diamond anamchoresha Zari ambaye katika miezi ya hivi karibuni amepitia mengi, aka ukishangaa ya Hamisa Mobetto utayaona ya Tunda na Wema Sepetu. Kwa jinsi drama hiyo ilivyotikisa internet wiki hii, asilimia kubwa ya watu walikuwa hawachezi mbali na akaunti ya Instagram na Snapchat ya Zari The Bosslady kuona kama atasema chochote kuhusiana na ishu hiyo. Hata hivyo, Mama T amepiga buyu hadi sasa, huku akiendelea na mishemishe zake nyumbani na wanaye na ofisini kwake Brooklyn City College jijini Pretoria. Jumatatu hii aliposti video akicheza na wanaye Tiffah na Nillan. Na Jumanne hii ameamka na ujumbe huu pamoja na kuweka picha hii akiwa ofisini kwake na kuandika workaholic, yani mlevi wa kazi. Kwake hapa ni kazi tu, umbea kaeni nao ninyi. Hata hivyo, Diamond ameshatolea ufafanuzi ishu hiyo na kudai kuwa hawezi kuwa na uadui na Wema Sepetu, huku Mama Dangote akishusha dongo kwenye Instagram kwa kuandika kwa herufi kubwa, nyie ongeeni, chambeni, sisi tunapiga pesa. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.